Karibu katika mfululizo wa vipindi kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Hiki ni chuo muhimu kinachomulika kwa kina taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu katika masuala ya kilimo kwa ujumla, pamoja na kozi zingine zinazotolewa chuoni hapa. Leo tunamulika kampasi ya Mizengo Pinda iliyoko Kibaoni mkoani Katavi. Historia ya kuanzishwa kampasi hii ni ya kusisimua mno na imekuwa ni kampasi ambayo iko kwa wananchi moja kwa moja, hii ikitarajiwa kutoa msaada wa karibu kwa wananchi hasa wakulima.
Nichukue nafasi kuwashukuru sana uongozi wa mkoa wa Katavi, lakini hasa Mzee Mizengo Pinda ambaye ni waziri mkuu wetu mstaafu wa nchi hii, kwa sababu kwa kweli alitumia ushawishi wake mkubwa kushawishi halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, wakatupa eneo na lilikuwa na majengo kwa ajili ya kuanzisha tawi la chuo hiki katika mkoa wa Katavi. Na sasa hivi limeshaanza, tuna wanafunzi karibu 300 ambao wanaendelea kule na program tatu.
Tunafika kampasi hii na tunapokelewa na rasi wa ndaki ya Mizengo Pinda, Profesa Joshua Katani. Kwa pamoja anatupa taswira ya ndaki yenyewe, imeanza lini na wanafunzi wangapi na ni kozi gani zinatolewa hapa, taswira yenyewe ikoje?
Kwa ufupi sana, kampasi hii ya Mizengo Pinda ilianza mwaka 2020 na tulianza usajili wa wanafunzi kwa mara ya kwanza, na tulikuwa tunazo program tatu ambazo tulianza nazo. Ya kwanza ilikuwa ni shahada ya usimamizi rasilimali nyuki, ya pili stashahada ya uzalishaji mazao na usimamizi wake, na tatu ilikuwa ni stashahada ya uongozaji wa talii na uwindaji wa kitalii. Hizi ndio program tatu ambazo zilianzishwa hapa katika kampasi yetu ya Mizengo Pinda ambayo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Upekee wa ndaki hii ni kuwa imeanza kutoa huduma za ugani kwa wakulima wa vijijini kabisa, huku ikiwatumia wanafunzi kufika katika mashamba ya wananchi na kushiriki shughuli za kilimo. Wanafunzi walioanza masomo katika ndaki hii wanafurahia kuwepo hapa, lakini mazingira ambayo yanawapa nafasi wao kutimiza majukumu yao na kupata taaluma ya viwango na iliyo katika vitendo. Na tunaanza na wanafunzi wanaosomea masuala ya kilimo.
Uwepo wa kampasi hii hapa inanisaidia mimi kile ambacho nakifanya nakisoma hapa, nikitoka mtaani naweza nikafanyaje, nikawasaidia wakulima wengine ambao wanatuzunguka hapa. Sio mara moja tunatoka mtaani kwa ajili ya kwenda kushauri na kuwajenga pia wakulima ambao wanafanya shughuli zao za kilimo kwa njia mbalimbali, kwa namna ya kufanyaje, ya kuzalisha na kutunza pia mazao yao. Tunajua kwamba kilimo ni ajira. Kwa upande wa vijana, wakijikita katika kilimo itawasaidia wenyewe kufanyaje, kutoka kiuchumi. Na pia kwa upande pia wa serikali, serikali inapata pato la taifa kupitia nini? Kilimo ambacho tunakifanya. Pia kilimo pia kinaweza kikawa ni nyenzo ya kuijenga kesho iliyo bora zaidi kwa vijana na kwa generation inayokuja mbeleni.
Mtu akiona akisikia Mpanda Katavi tena mdada anaanza kuchagua. Ni asilimia kubwa tunapenda sehemu yenye starehe, sehemu nzuri, lakini ninavyowashauri wasikatae nafasi hii kwa sababu ni sehemu nzuri sana, unaweza ukajifunza, sehemu ambayo ni haina complication nyingi sana. Elimu niliyoipata hapa nimefurahia sana tena sana, kwa sababu ndoto yangu mimi ilikuwa ni kujifunza sana masuala ya kilimo, na nimefurahia sana kwa sababu unajua saizi nadharia na vitendo. Kwa hiyo na uwezo wa kufanya kwa vitendo na na uwezo wa kumwelekeza mtu. Naweza, yani ni mwanzo mzuri, na kama nisipopata nafasi naweza nikajiajiri mwenyewe na naweza nikasimamia kampuni mbalimbali za kilimo.
Ukiwa unatafakari haya, tunapata fursa ya kuongea na Profesa Anna Sikira mwenye dhamana ya taaluma chuoni hapa, na anatusimulia namna wanavyopambana kuhakikisha elimu inakuwa bora.
Kinaitwa Mizengo Pinda Campus. Tunatoa taaluma hasa hasa ni tatu kubwa. Ya kwanza ni shahada ya kwanza ambayo inashughulika na masuala ya maendeleo ya uendelezaji nyuki na mazao yake. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanafundishwa zaidi namna ya kuzalisha mazao yatokanayo na nyuki, lakini pia na kuyachakata na kuyafanya yaweze kuwa na manufaa kwa jamii.
Hasa hasa kuongeza kipato cha wananchi, lakini pia na kipato chao na chakula. Tunajua mazao yatokanayo na nyuki ni chakula, lakini pia ni dawa, yana matumizi mengi. Kwa hiyo hiyo hasa ndio tunayoshughulika nayo. Hiyo ni shahada ya kwanza. Lakini pia tunashughulika na diploma au astashahada ambayo ni ya kilimo na namna ya utunzaji na uangalizi wa mazao. Na diploma hiyo tunaitoa hapa kwa sababu eneo hili kama unavyojua ndugu mtangazaji ni mkoa ambao ni mzuri kwa kilimo na ardhi yao ni nzuri, bado ina rutuba nzuri, na tumeona kwamba tukileta hii astashahada hapa itasaidia sana wananchi wetu hasa wanaozunguka mahali hapa, lakini na mikoa ya jirani, na wenyewe wanaweza, wanafunzi wanapokuwa katika mazoezi basi wanapata hata kuongea na wakulima na kuwasaidia. Ya lengo ni kuongeza uzalishaji na kuimarisha kipato cha watu, lakini pia chakula. Na unajua mkoa wa Katavi ni moja ya mikoa ambayo ni inaongeza kwenye nini, inachangia kwenye ghala ya taifa. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba wakulima wetu watanufaika zaidi kwa uwepo wetu hapa. Lakini pia tunayo yenyewe hiyo tunashughulika zaidi na utalii na uwindaji wa kitalii, kuongoza watalii lakini na uwindaji wa kitalii. Hii ni astashahada ya mwaka mmoja, na vijana wetu hapa wako katika mazingira mazuri kama unavyoona ndugu mtangazaji, kutoka hapa kwenda kwenye mbuga za wanyama ni kilomita 8 tu. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanapata nafasi nzuri ya kufanya mazoezi, wanakwenda hapo msituni, sio mbali. Wanakwenda ni hata nusu saa ifike wamefika. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wanafunzi wetu wanapata eneo zuri la kujifunzia, lakini pia kusaidia hasa utalii katika eneo hili. Ukiangalia mbuga ya Katavi bado haijawa na watalii wengi, na lengo letu pia tunapokuwa hapa ni kuitangaza mbuga yetu. Lakini pia kwa kuitangaza hivyo tunajua kabisa kwamba mkoa wa Katavi una misitu mingi, tumezungukwa na misitu. Na kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba pia tunaendelea kuitangaza na hata wanafunzi wetu hawapati shida, hasa hasa wanapokuwa katika mafunzo ya vitendo.
Hapa tunataka kujua mkakati mpana wa ndaki hii kwa siku za usoni, ikiwemo uboreshaji wa kampasi hii ili iweze kufika katika viwango vya juu kabisa.
Tuna mkakati mkubwa ambao tumeshajiandaa, na zoezi la kwanza tumeanza kwanza kutafuta maeneo ya kukipanua chuo. Chuo chetu kilikuwa na eneo kama la hekta 200 na kitu, na sasa hivi tumeomba hekta zingine 500 kwa ajili ya upanuzi, na tumeshafanya uthaminishaji, wananchi wameshakubali, wamesaini thamani ya ardhi walizonazo, na sasa hivi tunasubiri tu kuidhinishwa na kamishna wa ardhi. Kisha idhinishwa, basi chuo kitatafuta pesa ili tupate eneo hilo, ambao eneo hilo sasa tutaitumia kuweka miundombinu ya wanafunzi kujifunzia. Lakini pia tumebahatika kupata hela za HEET ambao ni mradi wa kujengea vyuo vikuu, ambapo tumetengewa dola za Kimarekani milioni 8 ambazo zote hizo zimewekwa katika maeneo tofauti. Kwa mfano, tunategemea kuanza ujenzi wa hosteli itakayobeba wanafunzi kama wanafunzi 600 kwa wakati mmoja. Lakini pia kutakuwa na jengo la taaluma ambayo itakuwa na maabara, madarasa pamoja na ofisi chache za walimu, ambapo pia wanafunzi wanapata nafasi nzuri ya kujifunza. Lakini pia tutakuwa na sehemu ya chakula, cafeteria, ambayo itabeba wanafunzi wanaofikia 300 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hiyo ni upande wa miundombinu ya kujifunza na kujifunzia. Lakini pia katika hela za HEET tunalo bwawa letu katika eneo la Vilolo ambao tutalikarabati ili tuweze kupata maji na tupate maji ya kumwagilia. Eneo letu lina maji chumvi ambayo hayafai kwa kilimo cha kawaida kwa wanafunzi kujifunza. Kwa hiyo tutapata maji mazuri ya mvua kwa ajili ya umwagiliaji. Lakini pia tumechimba kisima chetu kirefu ambacho bahati nzuri tumepata maji ambayo hayana chumvi nyingi, na sasa hivi tunakamilisha usambazaji wa mabomba ambao nayo itasaidia sana katika kupatikanaji wa maji. Kwa hiyo kwa miundombinu yote hiyo, lakini pia tunazo pesa ambazo tulipata kutoka TAFU ambao ni mfuko wa misitu, tulipewa milioni 100 ambao tutanunua vifaa kwa ajili ya kuchakata mazao ya nyuki. Kwa hiyo hiyo nayo itaongezea kwenye fursa kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo.
Miongoni mwa kozi zinazotolewa hapa zinawapa wanafunzi kujifunza masuala ya nyuki na mafunzo yamekuwa ya vitendo. Hapa tunapata maelezo ya namna mambo yalivyo.
Labda niseme kwanza kwa nafasi tuliopewa ambayo ilikuwa ni heshima ya Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda Alitoa maeneo haya ili tuweze kuanzisha kampasi yetu ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, na tulipopewa maeneo haya basi ilibidi tuangalie programu ambazo ni programu za kimkakati, na katika kuangalia tukagundua kwamba programu za kuanza nazo ziwe hizi tatu. Hii ya kwanza ambayo ni shahada ya nyuki, usimamizi wa rasilimali nyuki, na ya pili ikiwa ni astashahada ya uongozaji wa watalii na uwindaji wa kitalii, na ya tatu ikiwa ni stashahada ya uzalishaji mazao ya kilimo na usimamizi wake. Zote hizi ziko kimkakati, hazikuanzishwa kwa bahati mbaya, lakini zilianzishwa kulingana na mazingira ambayo tunayo. Na nipende kusema ni vyuo vikuu vichache ambavyo viko maeneo ya kijijini ambako unakutana wananchi katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo tulipoanzisha hii degree yetu ambayo ni ya usimamizi wa rasilimali nyuki, kwanza ililenga kulingana na mazingira yenyewe ambayo tupo. Maeneo yetu haya ya Katavi ni maeneo ambayo yanasifika sehemu kubwa kwa uzalishaji wa mazao ya nyuki. Ni ukanda mzima huu wa magharibi mwa Tanzania, ikiwemo na mikoa mingine kama Kigoma na Tabora. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo ina makundi makubwa ya nyuki. Kwa hiyo kuanzishwa kwake hapa ilikuwa inatoa fursa nzuri kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, kwa sababu watakutana na matukio ya nyuki na aina za nyuki mbalimbali, lakini na kuona hata watu wa kawaida, wananchi wanaojishughulisha na ufugaji nyuki. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sababu kubwa kwa nini tulianzisha programu ya nyuki. Lakini tulipokuja kwenye kilimo, tulipoanzisha diploma na yenyewe ilikuwa ni ya kimkakati, kwa sababu maeneo haya ya Katavi, especially wilaya ya Mpimbwe, ni maarufu sana kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo ya mpunga, mahindi, karanga, alizeti. Yote haya ni mazao ambayo yanatumika kama chakula, lakini pia ni mazao ya biashara. Na eneo hili ni kilimo kikubwa kinaendelea kulingana na mazingira, kwa sababu ni bonde, liko kwenye bonde la Ufa. Kwa hiyo uzalishaji ni mkubwa na ardhi bado ina rutuba. Kwa hiyo tukaona katika wanafunzi kujifunza, wanapokuwa wanatembea nje ya mazingira ambayo sio ya kidarasani, bado wanaona kwa uhalisia kile kitu ambacho wanajifunza. Kwa hiyo ni rahisi kwa wanafunzi hata kukielewa vizuri zaidi.
Tunapata fursa ya kufanya ziara na wanafunzi mpaka porini kwenye hatua za kurina asali na kuangalia maelezo na mazingira ya nyuki, na baadaye tunaongea na wanafunzi kwenye zoezi hili kutaka kujua kwa namna gani yamekuwa mazingira marafiki ya kujifunza.
Tupo kwenye manzuki na aina hii ya manzuki tulioko nayo hapa ni manzuki ya chanja. Hii hapa ukiangalia, hii ni brush ya nyuki. Hii hapa inatusaidia wakati tukitumia sega la nyuki hivi, tunasaidia kuwatoa nyuki kwenye masega. Na hii hapa ni patasi ya mzinga. Hii patasi ya mzinga inatusaidia wakati tunafungua hivi viuzi vya mzinga, kufungua viuzi kwa urahisi.
Yai linalotoa nyuki kibarua au nyuki malikia linatokana na yai lililorutubishwa. Sisi wataalamu tunaweza tukatengeneza malikia kwa maana ya kulisaidia kundi. Tunakuwa na nyuki dume, tunakuwa na nyuki malikia ambaye ndiye mama wa nyuki wote au mama wa kundi la nyuki, lakini pia tunakuwa na nyuki kibarua ambao wamegawanyika kwenye tabaka mbalimbali ndani ya kundi la nyuki, lakini hii tunasema ndio nguvu kazi ya kundi la nyuki. Hivyo hata uwepo wa malikia unategemea sana uwepo wa nyuki kibarua.
Cha kwanza tupende kushukuru SUA kuchukua kupata wazo la kuja kujenga kwa nini kuhamishia tawi huko Mpimbwe, kwa sababu ni vitu vingi kuna mafanikio makubwa in short. Sababu hata ukiangalia hata yani tangia yani kabla yao biashara zilikuwa yani zipo chini, hata maendeleo yalikuwa bado yapo chini, na hata yani watu wenyewe tulikuwa ni wenyeji, of course wenyeji ndio walikuwa wengi, ila baada ya kuja chuo hapa cha chuo cha SUA wageni wamekuwa wengi, na hata pia hata biashara zimeanza kwenda. Mimi ni fundi umeme hapa, nimeanza kufanya nao kazi tangia wamekuja 2020, nimeanza kufanya nao kazi. Kuna maendeleo yangu binafsi ambayo nimeshayaona ndani ya miaka hii mitatu, tofauti na miaka ya nyuma.
Kweli tunamshukuru Mungu sana kwa sababu uwepo wa chuo hiki umeleta maendeleo mengi sana katika kijiji chetu cha Kibaoni. Muonekano wake kwanza umebadilishwa na hichi chuo. Kwanza binafsi mimi kama fundi cherehani, tulikuwa tunashona msimu wa mavuno, lakini kwa sasa hata kabla ya mavuno tunashona. Hata wanachuo Wanakuja wakinunua vinguo vyao vya mtumba, wanakuja, tunakuja pale tunawarekebishia kwa bei ambayo ni nzuri tofauti na ile ya zamani. Lakini pia hata wafanyakazi, hata kushona tu, wanakuja wanaleta, tunawashonea kwa bei nzuri ambayo ni tofauti hata na zamani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maendeleo mengi ambayo yameletwa na hichi chuo. Hata tu nyumba zilizokuwa zikijengwa zamani zilikuwa ni zile nyumba ambazo sio hazina hadhi, lakini kwa sasa watu wanajitahidi kujenga nyumba za hadhi ili kuweza kuvutia soko lao la wapangaji.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kimekuwa ni chuo kinachotoa wahitimu wenye uwezo wa kujiajiri na wabunifu wa ajira na kujiongeza kwenye taaluma wanayopata chuoni, hii ikijenga umaana wa chuo kikuu. Hebu fuatana nami mpaka kwenye kijiji cha nyuki Singida. Kazi hii inafanywa na mhitimu wa SUA, uwekezaji mkubwa ikiwa ni ubunifu pamoja na kufungua ajira kwa vijana wenzake waliohitimu SUA.
Kuna baadhi ya masomo ambayo yalinifanya leo mpaka niwe kama nilivyo. Moja, kozi ambayo nilikuwa naitaka, ile kozi ambayo nilikuwa naitaka kabisa moja kwa moja ambayo ilikuwa forest, sikuchaguliwa hiyo kozi, lakini nilichaguliwa kozi nyingine ambayo inaitwa Bachelor of Science in Family and Consumer Studies. Ni kweli mwanzoni mimi nilikuwa naona kama ni kitu tofauti, lakini nilipojifunza ile kozi ilinifundisha mambo ya huku vijijini sana, mambo ya kwenye family, mambo ya kwenye nini, conflict za kwenye familia na nini. Hicho kitu kinafanya kumbe ukimwona mtu yeyote amefanikiwa kwenye level ya juu, jitihada zake zimeanza kwenye level ya familia. Kwa hiyo maana yake mimi naona ile kozi ilinisaidia sana kumaster my environment. Na baada ya hapo nilifanya special project inayohusiana na kuangalia mchango. Nilikuwa nakusanya data za kuangalia mchango wa sekta ya nyuki kwenye ngazi ya kaya katika mkoa wa Singida. Baada ya kumaliza ile, nilikuja kweli na nilifanya hiyo, nilicollect data, japo ile gharama ya kufanya ile special project ilikuwa ndogo, lakini mimi nilienda tena serikalini, wakala wa huduma za misitu, wakanipa gari na wakanijazia mafuta, nikazunguka mkoa mzima kukusanya hizo data. Kwa baada ya kukusanya hizo data, ile study, ile special project niliyoifanya ikaonyesha kwamba nyuki peke yake, yani mtu kufanya nyuki peke yake, ufugaji wa nyuki peke yake kama sehemu ya livelihood inaweza kumfanya mtu akafuga nyuki tu na inaweza kumfanya mtu akafuga nyuki bila kufanya kitu kingine na akapata mahitaji yote kwenye maisha. Lakini pia ikumbuke kipindi mimi nasoma pale Chuo Kikuu cha Kilimo cha SUA, ni kwamba kulikuwa na kwanza Wizara ya Mali Asili pamoja na wadau wengine wa nyuki walikuwa hawaamini kama sekta ya nyuki inaweza kawa ni full time job. Walikuwa wanaamini kwamba nyuki ni part time job. Yaani mkulima wa mahindi anaweza akafuga na nyuki kidogo, mfugaji wa ng'ombe anaweza akafuga, lakini sisi katika kipindi hiki baada ya hiyo maximization ya hiyo knowledge na kudevelop hiyo interest yangu kupitia Chuo Kikuu cha Kilimo cha SUA, hapo ndio ilinipa mwanga kwamba kuona zaidi hili swala kumbe ni kubwa. Na baadaye hata baada ya kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo cha SUA niliendelea kutafuta maarifa mengine yanayohusiana na nyuki katika Chuo Kikuu cha Wayahudi cha Jerusalem, na baadaye kutengeneza kitu ambacho leo kinaitwa Kijiji cha Nyuki na kimeajiri watu wengi na huduma mbalimbali ambazo tunazitoa hapa kama maji, bidhaa bora na nini. Haya ni matokeo ya hiyo kozi ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha SUA.
Uwekezaji umefanyika hapa ikiwa ni kiwanda pamoja na ubunifu wa kuvuna poleni ya nyuki yenye thamani ya mamilioni ya shilingi, huku ikitajwa kuwa ni lishe kubwa kwa binadamu.
Hapa ni department ya vumbi. Sawa, hapa ni eneo la nini? La vumbi. Na mmeona lingine limeanikwa pale. Sababu zinavunwa sasa hivi bado wanavuna. Hilo linakaushwa. Kwa hiyo inakuwa kama vile haijakauka unapotoa shamba. Lakini ikifika hapa inakaushwa, inafanywa drying kwa kutumia jua tu. Kwa vumbi liko la testi mbalimbali. Kwa hapa Singida huwa wanasema vumbi jipya limetoka. Yaani vumbi pia linatoka kila wakati la aina tofauti tofauti.
Hapa ameajiri vijana waliohitimu SUA, akijenga dhana ya wahitimu wenyewe uwezo na kujiajiri na kuajiri wengine. Vijana walioajiriwa hapa wanajivunia mno na kujisikia fahari.
Elimu niliyoipata Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA imenisaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kupitia elimu ya sayansi ya misitu ndio iliyoniwezesha kufahamu kwa kina zaidi biolojia na fizikia ya mambo mbalimbali ya mimea kama miti na vitu mbalimbali ambavyo ndio malighafi kubwa inayotumika kwenye eneo hili. Tukiangalia kitu kama mbao ambacho ndio malighafi kubwa ambayo inatumika kutengeneza vifaa vingi maeneo haya, ni elimu ambayo manake nimeipata kupitia sayansi ya misitu, ambapo manake ninaweza kufahamu mbao bora ambazo zinafaa, ambazo kulingana na ubora wake wa kikemikali na kifizikia, urahisi wa ufanyaji nazo kazi na upatikanaji pia bila kuathiri mazingira na maeneo mbalimbali. Kijiji cha nyuki kwa upande mmoja au mwingine naweza nikazungumzia kama ni mkombozi wa sekta ya nyuki, kwa sababu kwa asilimia kubwa vijana wengi ambao wanajihusisha na masuala ya ufugaji wa nyuki, wengi wao wamepata uzoefu zaidi na ikiwezekana ndo ufumbuzi zaidi wa juu ya ufugaji wa nyuki kibiashara wameupata kupitia eneo hili.
Elimu niliyoipata SUA imenisaidia kwa kiasi kikubwa. Kwanza nimekuja kujiexpose kwenye mazingira ambayo ni mazingira ambayo ni yanafanana na yale mazingira niliyokulia nyumbani kwetu. Kwa hiyo nimekuja kwenye mazingira ya asili ambayo yale mazingira ya asili yamekuja kuambatana na kozi ambayo nimesoma pale Sokoine. Uwekezaji uliofanyika kiujumla, naweza nikasema kwamba kwanza umetengeneza wigo mpana hasa kwa vijana kujihusisha na shughuli za kijamii zile ambazo walikuwa wanajihusisha wazazi wao kutokea awali. Kwa hiyo ukiangalia vijana wengi hasa kwenye platform ya kwetu kijiji cha nyuki, vijana wengi wamejiunga na shughuli ya ufugaji wa nyuki, na hiyo imepelekea pia wengi wao wamekuwa na kipato ambacho ni cha uhakika kwamba ana uwezo wa kufanya kazi, na wengine pia wameajiriwa, wengine wamejiajiri wenyewe.
Wananchi pamoja na wenyeji wa eneo hili wengine wakipata fursa ya mafunzo, na hapa wanafurahi uwekezaji huu na kukishukuru Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kwa kuweza kuwapa elimu yenye tija vijana na kuwapa ubunifu na kupata matokeo ambayo yanaathiri ama kugusa maisha yao.
Hapa kiukweli nimejifunza mambo mengi kwa sababu yani sikuwa najua chochote kuhusu nyuki, japo nilisoma kidogo theory, ila hapa nimedili sana na practical. Tumejifunza namna ya kutengeneza mizinga sasa hii ya kisasa, namna ya kutengeneza pollen trap kwa ajili ya kuvuna trap, kwa ajili ya kuvuna pollen, namna ya kurina asali, kurina product zote za nyuki kama maziwa ya nyuki, sumu ya nyuki, gundi, nta. Tumetengeneza nta, tukatengeneza na mishumaa. Kwa yani product zote za nyuki tumezivuna practical, kwa tumejifunza, tumejua kila kitu.
Kwenye kijiji cha nyuki tumekuja kujifunza mambo mengi tu hapa, ikiwemo namna ya kurina asali kwa utaalamu zaidi. Nyingine ni mambo ya pollen, sumu ya nyuki, maziwa ya nyuki.
Yameongeza kitu ukilinganisha na ufugaji na ufunaji wako wa miaka ya 70 mpaka hivi sasa?
Sana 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 sana.
Kwa namna gani umejipanga kwenda kuyatekeleza haya huko?
Nimejipanga vizuri ili nikifika kule nitengeneze mizinga ya kisasa sawa na huyu Kiemi.
Naam, yote haya ni mkururu wa kazi kubwa inayofanywa na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA na namna kinavyofundisha kwa viwango na kuweza kupata wahitimu wenye kumudu mageuzi yanayofanyika hivi sasa, ikiwa ni kuajirika, kujiajiri na kufungua ajira kwa wengine. Hii ikitengeneza dhana nzima ya chuo kikuu kilicho bora. Asante kwa kuwa nasi mpaka wakati mwingine. Mimi ni Amini Anthony Mgeni.